Samahani kidogo.
Poa poa, usiwaze.
Halo. Safi vipi? Aha. Lavo. Fresh niambie. Okay, sawa basi. Jioni. Jioni kwenye majira saa 12 12 hivi. Ah, sawa, asante. Haya.
Niambie.
Nipange.
Nikupange nini tupo tu.
Naona huna jipya kabisa.
Sina jipya ndugu yangu.
Ah, sawa sawa. Sasa Mr. Kevin, tusipoteze muda mwingi sana, ila baadaye na surprise yako.
Niambie. Surprise gani hiyo ndugu yangu? Nahitaji kuijua ndugu yangu, maana na kimuemue cha kukijua.
Tuliza munkari.
Aha.
Tuliza pressure. Naamini utafurahi.
Basi sawa, mimi nitafurahi basi nikiona hiyo surprise.
Haina noma.
Oa mdingi. Wewe nini unaota ndoto za mchana mzee?
Sasa nitafanyaje sasa unavyozani wewe?
Ah! Baba.
We!
Dingi kama dingi. Naliona.
Niambie.
Sikiliza mwanangu. Leo nimekuletea. Ah, tulia basi. Nitagaili ujue.
Sasa unagaili vipi ndugu yangu?
Sasa ukausha mimi si ndo nimeleta.
Habari za hapa baba?
Nzuri baba, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari za kutokako?
Ah, huko nashukuru Mungu.
Ndio.
Sijui mnaendeleaje.
Wala tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Nimefarijika sana kukuona kwako, kututembelea kwako, nasema alhamdulillah.
Ndio. Kweli kabisa mzee wangu.
Haya, nipe maendeleo ya huko.
Maendeleo ya huko kwa kweli mzee wangu nimejitahidi. So mabaya yani.
Inshallah, nashukuru.
Naendelea vizuri tu.
Sawa, na mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio ndio.
Ndio maana nimepambana mimi na mama yako ili tukutoe hapa tukuweke ngazi ya juu kidogo.
Wewe mzee unazingua. Ndio maana sikuletagi mambo mazuri ujue.
Sasa we mwanangu, utakuwa unanitolea mimi namba baba yako. Haya twende mambo mazuri na sikiliza.
Baridi. Baridi kausha. Mimi na wewe tena mdingi. Sija kutuma bwana, nini babu?
Sasa unakuwa uniheshimu mimi. Huu mzigo ushafika. Ni wa kwangu tu unaujua.
Ndo tulia basi.
Haya twende sasa. Mpaka mimi
We nani? Nakuamshia tu.
Ninachokuomba mwanangu, pambana, ufika chuo. Ukifika chuo, nadhani hata kimaisha ya kifamilia wewe utayainua.
Sawa.
Unaona jengo letu hili?
Nimeliona.
Nimepambana baba yako, hapa ndipo nilipofikia. Angalia huu ukuta huu. Sasa na imani kwamba wewe ndio utakuja kubomoa huu ukuta. Uweke fence ukatia unatembelea na gari lako na unakuja hapa unatanua. Vijana mnasemaje? Mnatanua.
Tunatanua.
Unaona? Na mimi na mama yako hapa na shebede, wanaita nini? Shebede.
Kujishebedua.
Kujishebedua.
Sasa sikiliza mdingi. Ah, mdingi. Chuma iko. Mkiona?
nimekiona.
Nyanyuka sasa. Mkiona weka hapo hapo chini babu.
Maisha ya bongo bwana.
Embu wangu. Ah! Kama Ulaya. Wewe mdingi. Unyama.
Na hii inaonekana ni mzuri kabisa hii.
Au sio?
Jinsi na mimi nakuwa kijana.
Dingi unazingua mdingi.
We acha tu.
Sikiliza basi. Achana na hiyo. Hebu soma kwanza.
Mwandiko hata sionioni.
Nini wewe shule hujaenda unasomaje wakati shule hujaenda?
Basi we achana nayo, we nipege tu, si vitu vyangu hivyo.
Sawa sawa mzee wangu, ndio.
Unaona? Na ule mwili wa mama yako ndio anazidi kama nyumba.
Kweli kabisa.
Lakini unasikia? Usimsahau mdogo wako.
Okay.
Umri tuliokuwa nao sisi sasa hivi unakwenda chini siku hadi chini, lakini nakutegemea sana wewe. Mdogo wako asome kama ulivyosoma wewe.
Jaribisha basi nikuone.
Ngoja.
Unageuza babu.
Ngoja basi na wewe bwana. Yaani mimi ndo nakutetea, mamako anaongea sana. Mimi nakutetea sasa.
Acha kubwata basi. Vaa haraka basi mimi na mambo yangu babu.
Umeona sasa unyama huo?
Ah!
Ah! Mdingi.
Wenyewe wanafanyaga na hivi.
Ah! Yaani hapo ukitoka lodi tu mdingi, mademu hivi.
Ah!
Ah, subiri.
Sasa.
Acha mbwe.
Wewe ukiwa waziri, yeye awe makamu wa waziri.
Ndio.
Wewe ukiwa rais, yeye awe. Basi mwende ngazi kwa ngazi. Tafadhali mwanangu.
Mzee wangu, mimi yote nimeyasikia. Na haya yote mimi nakuahidi, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, nitabadilisha vizuri. Nitatekeleza yale yote ulioniagiza.
Na jinsi ninavyokufahamu Kinazi tangu nilivyokulea mpaka sasa hivi.
Ndio.
Unajua watu wananichukia, utasikia oh, kwa mzee Matope sijui na nini hivi, jina langu la mzee Matope hili, basi kila mtu anajilinga, mtoto wake yuko chuo sijui na nini, mzee Matope sijui anifanya hivi
Baba, haya ni maneno Wana wivu, wanakuonea gere.
eh? Hivyo eh?
So wanajua mafanikio yetu ya baadaye.
Hii nakuvalisha mwenyewe.
Ah, mwanangu we. Hakuna mtoto mwingine namtegemea zaidi yako wewe.
Kitu safi. Lete pala hilo babu.
Hele. Mwanangu wewe unaonekana wewe nyapala ukienda jela. Mimi najua kabisa wewe nyapala.
Sio nyapala, sema jembe langu.
Basi jembe mwanangu wewe jembe.
Sasa
Na hii nimefurahia. Tena hii amazing, hii nimefurahia kabisa hii. Hii mzuri na nimeipenda kabisa mwanangu.
unyama. Sasa sikiliza, na kitu cha kutoka zenji mwanangu.
Zenji.
Hichi.
Ah, tiketi nini?
Wewe una tiketi.
Mimi sijaenda, yani toka nizaliwe mimi Zenji sijai kwenda. Ukinipa hiyo inakuwa safi.
Hichi hapa babu.
Mungu wangu we.
Umeona chuma?
Yaani wewe ni mtoto wangu wa pekee wa kiume.
Sawa sawa mzee wangu.
Ala ala mama yako umlee. Na yeye akumbuke ile miezi 9 aliyokubeba ile mpaka akakuzaa. Aseme alhamdulillah, tukae mimi na mke wangu, aseme mzee Matope tunakula chapati hii kwa Kinazi, tunakula kitumbua Kinazi.
Ndio.
Umenielewa eh?
Kweli kabisa.
Linakuja lile maktubu. Si unanifundisha na wewe si utanifundisha udereva?
Baba, yani kwanza nitakuandalia gari yako.
Eh bwana wewe.
Udereva yani kitu simple tu sana.
Eh? Nabonyeza.
Ah! Sasa mbona kama hivi imevaliwa? Bwana mimi hizi chukua mwenyewe. Zimevaliwa hizo unanipaje sasa?
Wewe mdingi imezaliwa wapi babu?
Sasa si unaona, mimi naona kabisa. Hebu ngoja nikuonyeshe vya kwangu. Tizama, tizama. Unaona? Hii nini sasa?
Sasa ukiangalia hii na hii inafanana babu.
Haifanani hii kidogo imelikalika.
Hivi nikuulize swali. Nje na hapa hapo kuna vumbi.
Ah. Mimi hata
Tanzania ina vumbi babu, hivi vina vumbi tu. Wewe unajua napanga panga hivi lodi babu.
Ah, sawa sawa, nimekuelewa.
Au unaondoke navyo?
Hapana, usiondoke navyo bwana, nitakuwa na mbili. Pea hii na pea hii.
Shika. Sasa shika pia.
Haya, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu we, huko ndo kuzaa huko. Haki ya Mungu nakwambia wewe ndo mtoto. Yaani wewe ndo jembe. Wewe jembe. Nashangaa ile mamako kila likipita hapa. Kelele kibao. Ya nini sasa? Nani? Huyo. Ngoja nikuonyeshe. Soma. Mwambie asome baba. Umeona? Nimepata nguo. Yaani umeona hii? Hii inauzwa shilingi 3,000. Lakini hii hapa shilingi 30,000 mpaka 70 inauzwa. Mjini huko. Sasa wewe uliza. Na miaka kibao mjini sijai kwenda. Hii leo ndio itanitosha. Sasa nakwambiaje?
Ah, hapo mdingi jimalize babu.
Subiri basi, naye mamako mkumbuke. Unaona anavyovimba kama ya hiviza. Haya mama, usikanyage nguo zangu, ngoja. Mali zangu hizi wewe.
Sawa, mimi napita naenda, lakini kumbuka hiyo furaha mnayoifurahia leo baadaye itakuja kuwa kilio. Mimi yangu macho.
Ah, na si wenye macho tunayo. Au unasemaje? Kwanza ngoja. Hujaweka vitu vyako vibaya huko. Anaingia huyo. Hamna kitu eh. Basi nenda kaangalie kingine. Kapaka mixe. Jembelo. Ah. Pampali jembelo.
Sema unataka ukandwe na binti kubwa.
Ah. Ah we, mimi mwanaume we. Haizi kunikanda ule.
Nini?
Saba moja yo.
Basi shoga yangu.
Niambie ndugu yangu wa faida.
Basi mwenzio katika pita pita zangu mama mdogo akanituma zangu niende zake kwa fundi, sinajua ile sare. Kondo nikaenda kumchukulia. Katika kwenda na kukutana na mkaka mmoja hivi. Kutana naye. Yaani mkaka anaonekana msomi msomi na sijui unamjua. Maana mkaka aliondokaga muda.
Siniambie. Nani huyo?
Basi nakwambia huku na huku ananiambiaje? Mambo, nikamwambia poa. Vipi fresh, tukasalimiana pale, mshituko ananiambia mimi nakupenda, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, nataka nikuoe, sijui na nini, maneno kibao. Nikamwambia kweli? Ndio, nikamwambia kwani unakaa hapa? Akaniambia mimi nakaa mtaa huu kwa baba yangu, unajua wapi kwa babake? Yule mzee Matope yule, kama ushawahi kumuona.
Ah, namjua yule shoga yangu, wewe acha tunamjua.
Ushawahi kumuona sijui unamjua? Ehe. Ndio huyo huyo mzee Matope. Basi bana yule tena nikamwambia basi sawa.
Wewe tena udugu wangu mie.
Mnaambie.
Haya wapi shoga yangu?
Nimetoka hapo kuna mpumba mmoja na kumwangalia na sijamkuta.
Wewe hujaenda kumchamba kweli?
Sijamkuta na mchambaji.
Sasa kwa nini hujanipigia simu? Wewe naye?
Niambie.
Safi. Haya kwanza ulisikia yule shosti?
Shosti gani?
Kile cha bondeni sina nyama na wewe umekisahau.
Ah, yule kafanyaje?
Shoga yangu kapigwa. Shoga yangu baadaye uje nyumbani nikupe umbea, kafumaniwa.
Wewe.
Yaani pambe hatari, si unaelewa? Oho, hatari. Shoga yangu kapigwa na hata nje hatoki.
Kwa unanishaurije shoga yangu, nikubali nikatae?
Huyo mkaka namjua shoga yangu. Kaka mstaarabu tu, mpole, wewe mkubalie tu shoga yangu. Ila una uhakika kweli anakupenda na nia kukuoa?
Kwa anavyoonekana nahisi kama atanioa kweli.
Kama anania shoga yangu, na wewe tena ndio utulie, maana nakujua vizuri tu.
Haya basi sawa. Hiyo shughuli nyingine tunafanya shoga yangu. Maana mimi sasa nishapata wewe.
Usijali, na mimi baadaye napeleka hela, maana nimwambia nichukue baadaye nampelekea hela.
Haya basi sawa, usikose. Maana
Mie tena nikosi shoga yangu, kwanza baadaye umuite hata ushemeji nije nimuone kwanza nimsalimie, maana kitambo sijamuona muda, kumbe karudi.
we usimuibe.
Shoga yangu nimuibe tena, yeye ninavyokupenda shoga yangu nimuibe hiyo kwa hiyo.
Basi sawa, nitakuonesha shoga yangu baadaye, nitampigia simu.
Poa. Ila sasa jambo la kushauri kubwa, umchunguze vizuri, uzidi kujua kweli ana nia kukuoa, na umuulize kwa alipotoka vipi. Ana mwanamke sio nakaa naye afu kumbe ana mambo mengi. Shoga yangu tumchunguze mwenyewe, nitakusaidia kwanza tujue tabia yake kwanza.
Basi sawa, mimi nitakuelekeza. Kisha kuelekeza tu nitakwambia nichunguzie.
Sasa kama mimi naenda hivi, kuna mtu nienda mara moja narudi, nikija pitia kwako.
Shogangu usikose kuja, maana na ubuyu wa moto bado haujapoa huo.
Yaani naupenda hatari.
Umeona? Afu ndugu yangu nimekumbuka kitu kwanza.
Kitu gani?
Jamani, sio ndugu yangu mie, mwanangu mie.
Kafanyaje?
Ravu huyo. Kaja pale ananiambia eti mama mdogo, nimekutana na mkaka, sijui ameniambia ananipenda, sijui nini. Mkaka wenyewe nani? Mtoto wa mzee Katope.
Ah, yule mzee wa pale.
Yule alienda kusoma bwana we. Sikarudi kumbe mimi sijamuona. Tunasikia taarifa ndio hizo ndugu wangu upo.
Sasa shoga yangu, mbona ndio tunatuleta si upumbavu na mpuuzi? Sasa msomi atusaidia nini sisi? Sisi tunataka maokoto.
Kasoma kwanza kusoma huko kwanza sisi tunataka hela. Kusoma huko mbele. Ndio nikamuuliza, kwa hiyo anajichekesha. Amesema anataka kunioa. Hivi bwana mimi kukutana naye barabarani akwambie nimekupenda, nataka nikuoe. Wewe ulishawahi kukutana na mapenzi ya hivyo shogangu?
Kwanza tulia shoga yangu. Mimi nakupa ushauri kwa jambo tusiafikiane nalo. Kwa sababu cha kwanza mwanafunzi, cha pili ndo kwanza karudi, aya ana kazi.
Nimeliongea hilo ndugu wangu.
Kazi hana. Sasa hata yani atakusaidia nini, labda majukumu gani labda?
Ndio mimi nimemwambia kama vipi bwana, basi nimtafutie mwenyewe bwana. Tunataka kuolewa, tumtafutie mume wa kumuoa, tumtafutie lizee lenye mihela yake, lenye mijumba baba, twende tukagise somole.
Tumtafutie
Sasa yule mwenzangu nami mama yake mwenyewe pale alipo kauka kwangu kukavu. Haya tutugea nini si?
Najiuliza una ubinadamu gani wewe? Hata sijui kwangu umependa nini wewe? Wakati sina mbele, sina nyuma, takupa nini ushangai ushangai, mwenzako si ndondondo, si chururu, takupa nini ushangai ushangai, kwenu magari ya kifahari yamepaki wani, huku kwetu baskeli itakuwaje? Jina na heshima ya Malombo so inanifanya nivimbe, ila sina mfukoni sina, nitakupa nini upendeze mdimbwende? Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembe na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembe na dagala uchungu. Eti unasema
Niambie udugu wangu.
Fresh, niambie.
Safi. Vipi?
Uko poa?
Mimi niko poa kama unavyoniona. Nimejaa tele kama pishi la mchele huko.
Nakuona sio umechangamka.
Ah, kama nimetiwa ndimu.
Oya vipi brother?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida mzima.
Kama kawaida.
Ah, samani.
Bila samani.
Sura yako hii naona kama ngeni maeneo haya. Maana mimi ndo kontawa hapa. Kuna sio nijua wala nisiomjua, lakini wewe sijawahi kukuona maeneo haya. Sio unatokea wapi?
Hatari. Ehe, niambie udugu wangu.
Fresh.
Vipi?
Poa.
Ah, ndugu yangu.
Eh.
Ukubwa nao kazi ndugu yangu. Maana dada yangu natamani arudi hata kesho. Maana naona ananipa jakala moyo, mimi nakaa moyo wangu juu juu kama nakula tambi.
Sasa kama wewe unaolewa wewe?
Ah, bwana kwa bwana gani sasa kutaka kumuoa mwanangu? Mwanangu atakaolewe na mwanamume mwenye hela zake, mwenye mijumba, mwenye migari. Wewe mwanamume sio anasoma, sio anasubiri majibu, matokeo mpaka yatoke leo.
Ah, unatamaa.
Ah, shoga yangu. Nataka mwanamume mimi mwenye hadhi yake. Mwanangu mimi si unamuona?
Eh, ndio namuona shoga.
Mwanangu piskali. Haya, anaendaje kuolewa na kimwanamume kinasubiria matokeo yatoke ya chuo? Mara kafeli, sio kafaulu, sio kafanyaje? Tunakaa tunasubiri tu muda wote.
Acha kwanza maisha ya sasa hivi kuangalia mtu, kumvumilia mtu.
Kuvumiliana zamani kwa mabibi zetu walivumiliana babu. Kwa shoga yangu hapa cha msingi. Nilikuwa nataka tumtolee binti mwanangu mie.
Eh.
Tuongee naye hapa. Pengine akikuona wewe, ukimwambia wewe atakusikia. Maana mimi kila ninapomwambia anaingilia huku, yanatokea. Hataki hata kusikia. Huyo sijui kinazi, sijui yani kamuingia kama vile sijui kitu gani.
Mimi nilijua labda unanitia kitu cha maana. Hivi nikuulize kitu. Kwani wewe ni mwenyekiti katika mtaa huu? Au wewe ni mjumbe? Mpaka unachokihitaji zaidi kwangu mimi, kunijua kiundani. Oya. Tusisumbuane bwana, tunapotezana muda bwana. Mimi na wazangu katika mishemishe zangu.
Baba mzima.
Mzima sijui wewe.
Mimi mzima.
Umelala?
Nimelala.
Au ndio kuna chati na huyo shemeji sijui mkwe sijui.
Nilikuwa na chati naye pale nikapitiwa na usingizi.
Haya, mmechati kwa kutumia shilingi ngapi kwenye simu? Nina shida hapa hatari. Mzee nadaiwa huko kwanza la sare sijakata.
Jirani yangu. Najua hili ni tatizo kubwa kwa binti yetu. Yule binti, hebu kaa naye chini basi kwanza umuelekeze ya dunia. Unajua Mwenyezi Mungu hapendi. Kaa chini muelekeze kwa matukio anayoyafanya sio vizuri. Hapa mtaani kote wanamchukia yeye.
Kakutumia shilingi ngapi kwenye simu?
Unataka sala, unataka mimi nijulie hali.
Sasa kisha kujulia hali anajua unakula nini hapa. Alipokuona huko akakuona umependeza, umenenepa, anajua unakula nini. Sikiza nikwambie mwanangu, hapa mjini. Umenielewa eh? Hapa mjini watu tunaishi kimaslahi na tunaishi kwa akili. Mapenzi yalikuwa zamani. Mwanangu wewe mzuri. Eh? Yaani binti mzuri, mkali, pisi ya kwenda. Eh? Ukakae na mwanamume unamsubiria eti yuko chuo, anasubiri matokeo mpaka yatoke. Akifeli.
Dada yangu, mimi nimeshajitahidi sana. Yaani imeshindikana. Asusi baba mtu. Kila ninapomwelekeza baba mtu ili letu liwe moja, mtoto akae atulie, baba mtu naye yupo upande wa mwanae. Kwa hiyo nashindwa hata kuelewa nifanyeje ili mwanangu apate kunielewa atulie.
Haya, toka akasoma miaka hiyo karudi na shilingi ngapi kutoka huko chuo alikotoka alikokuwa anasoma? Kaja na shilingi ngapi? Kama sio anakula ugali wa mzee Kitope pale. Eti anasubiri matokeo yatoke, achaguliwe aende kazini. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi si mamako mdogo. Si ndio? Sasa mwanangu sikiza nikwambie. Mimi nakuomba achana na huyo mwanaume.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembe na dagala uchungu.
Nasi ukitaka kujao mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu.